Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu naitakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo, na kwa sababu yoyote ambaye atakuwa na sifa hii, Mola wetu mtukufu amemwandalia makazi mazuri baada ya kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Ndani ya kitabu chetu Amradil Qulub kinachozungumzia magonjwa ya moyo, tuondokea katika nukta ya tano, katika nukta ambazo zinapelekea watu kutoka katika sheria ya Mola wao. Kwa nini? Miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mtu asimuheshimu Mola wake aliyemuumba, miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mtumishi wa Mwenyezi Mungu kumkimbia Mola wake huyo na kuiacha kabisa sheria yake, miongoni mwa sababu ni hubbu dunya, kuipenda dunia sana, warukunu ilaiha, na kutulia na kuganda kwenye dunia hiyo, akawa mtu hang'oki kabisa, akaona kwamba ashafika, hayo ndo maisha, hakuna maisha mengine baadaye. Na ikawa itikadi yake, aidha mitna wa kunna turaba, hivi sisi iwapo tutakufa na tukawa mchanga kabisa, A inna lamab'uthuna khalqan jadida, hivi kweli itafikia wakati sisi arejeshwe tena kiumbe umbile jipya kabisa au binadamu kamili? Kwa hivyo sababu ambayo inawasababisha watu mpaka kuachana na Mola wao aliyoumba ni hubu dunya, kupenda dunia. Na ilhali ya kuwa Mwenyezi Mungu amesema kuwa mwambie mtume wake, wadrib lahum mathala alhayati dunya, Muhammadi, hebu wapige mfano wafuasi wako wa dunia hii, maisha yake yakoje? Kama maisha ya dunia ni kama maji, anzalnahu minas samai, tuliyoteremsha kutoka mawinguni juu. Yalipofika chini, fakhtalata bihi nabatul ardi, maji yao yakachanganyika na mimea ya ardhini. Fa asbaha hashiman tadhuruhu riyah, baada ya kuja kiangazi yakawa mimea hiyo ni makapi, hamna chochote kile kilichobakia, ni tadhuruhu riyah, yanapeperusha na upepo tu. Ndivyo maisha ya dunia yalivyo. Basi kinachowasababisha watu wakimbie kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu ni hubu dunia, kupenda dunia, warukuna ilaiha, na kuona kwamba mtu hakuna maisha tena baadaye, kwamba hapo akishafika ndiyo maisha yenyewe. Faman ahabba dunya, basi yoyote ambaye atapenda dunia, warakana ilaiha, na akaona kwamba haya ndiyo maisha, akatulia kwenye dunia hiyo, wanasiya al-akhira, na akasahau jambo la mwisho kabisa, akasahau dunia ambayo inakuja mbele, maisha ya milele, akasahau hilo. Tawallada indahu, huzalikana kwake yeye sa'yun hathithu, juhudi iliyokuwa ya haraka, litalbiyati, juhudi hiyo inazalikana kwa ajili ya kupokea, kwa ajili ya kutikia kulli ma yufriduhu hadha alhubbu, kila kile ambacho kinalazimishwa na mapenzi hayo ya kupenda dunia. Wadhalika, na upendaji wa namna hiyo, huwa rukunu, ndo kuganda kwenyewe, ndo kutulia kwenyewe katika ulimwengu. Hata inafikia wakati mtu anaendelea na hali hiyo, wa in kana mukhalifan, hata kama ikiwa upendaji huo umekwenda kinyume kabisa limanhajillahi, kwenye njia Mwenyezi Mungu umekwenda kinyume nayo, lakini mtu anakuwa katulia kaganda kabisa, anaona kwamba hapa kashafika ndo maisha haya. Wa hadha, na mambo haya kwa hakika, biainihi, yenyewe, huwa tibau lhawa, ndiyo ile iliyozungumzwa kufuata matamanio. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, Mwenyezi Mungu anasema umemuona mtu ambaye amefanya matamanio yake kuwa ndiye mwabudiwa, uabudiwaji wenyewe unaganda hapa. Hadha, ikiwa unapenda dunia upendaji ambao mukhalifan limanhajillahi, unakwenda kinyume kabisa na njia Mwenyezi Mungu. Hadha biainihi, huu wenyewe kabisa, huwa tibau alhawa, ndiyo kufuata kwa matamanio aliyekuwa nayo mtu. Sadisan, nukta ya sita katika nukta ambazo zinawapelekea watu kuachana na haki ya Mola wao, wasimthamini, wasimjali, wasimheshimu, wamuone ni kama kikaratasi tu anachokivinyanga mtu kwenye mkono wake, halafu akakitupa pahala hivi. Ndivyo watu wengi wanavyomuitakidi Mwenyezi Mungu hivyo. Wa ta'ala Allahu an dhalik, na Mwenyezi Mungu ametukuka na hayo. Jambo la sita, aljahlu, kuwa na ujinga mtu akawa hajui bil awaqibi, kwa mambo yatakayofuata baadaye atakumbwa na nini. Anakuwa mtu hajui baada ya kufa yepi yatakayomtokea, anakuwa hajui bil awaqibi, kwa mwisho, kwa vikwazo na matokeo almutarattaba, yaliyopangika Ala tibai hawa, juu ya kufuata matamanio. Hajui baadaye atakutwa na matokeo gani. Hili ndilo jambo ambalo linamsababisha mtu aache haki ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hajui yatakayotokea baadaye ni nini. Alfitnatu, baadhi ya wataalamu wamesema hakika ya balaa idha aqbalat, wakati linapokuwa mbele, la yaalamuha la yaarifuha illa alalim, anakuwa halitambui balaa hilo isipokuwa yule mtaalamu anayemfahamu sheria ya dini. Akishaona dalili, basi anajua kwamba mbele kutotokea balaa fulani. Kwa hiyo mapema anatahadharisha kabisa, ukiyataka hayo tazama wale watu ambao tamannau ma razaka Allahu Qaruna, waliotamania yale mambo Mwenyezi Mungu aliyemruzuku Qarun. Walisemaje? Ya laitalana mithla ma utiya Qarun. Oh, na sisi tunatamani mfano wa yale ambayo amepewa Qarun. Innahu ladhu haddin adhim. Qarun anachayo bwana mitaani huko, mali anazo nyingi. Waliopewa elimu wakaambia, sikilizeni, haya yote ni bure kabisa, lakini thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha, malipo Mwenyezi Mungu baada ya mtu kufanya mazuri ni bora zaidi kwa yule ambaye ameyatenda matendo mema. Wala yulaqaha illa sabiruna, na habari kama hizo, mambo kama hayo hawayapati kabisa isipokuwa watu wenye kustahimili kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu wakakamatana nayo. Wala yulaqaha, na mambo hayo kwa hakika hayapati illa dhu hadhin adhim, labda yule ambaye mwenye hadhi nyingi aliopewa neema ya Uislamu akaufuatilia. Ama huyu kapewa hadhi nyingi sana, lakini matokeo yake siku ya pili yake Qarun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, Mwenyezi Mungu anasema tukamdidimiza yeye na chote alichokuwa nacho tukamdidimiza chini. Waliopewa nasaha na watu waliosoma elimu ya dini walizikubali nasaha, wakasema ole wetu lau kama sisi tungelimfuata Qarun, na laiti kama si hawa wanaochuoni waliokuja kutunasihi sisi, walioona mambo mapema, sisi hatujui kabisa, lau kama si hawa na Mwenyezi Mungu kutuneemesha kupokea nasaha zile, la hasafa bina, tungelikwenda naye Karuna, tungekwenda naye chini kabisa, tukaangamia pahala pabaya. Basi alfitnatu idha aqbalat, mtihani kwa hakika upotevu unapokuwa mbele na misukosuko inapokuwa mbele, la yaalamuha illa alalim, hayatambui isipokuwa yule mtu ambaye amepewa ilmu ya kutambua mambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha adbarat, na fitna na balaa na upotevu unapokuwa nyuma, haujulikani kwa utatokea, la yaarifuha illa aljahil, anakuwa haujui isipokuwa mjinga. Mjinga mara nyingi anakuwa hajui kwa sababu hana mizani ya kuweza kupimia mambo, anakuwa hajui litakalotokea baadaye. Anaweza kumchukua mtoto wake akampeleka kwenye club za mipira, club za wauni kabisa, pengine wakastarehe huko, hajui baadaye mtoto huyu atakuwa na mazingira gani. Anamfungulia TV pale aone wasanii, hajui baadaye mtoto huyu ataondokea katika akhlaki gani. Yeye mwenyewe anahisi kwamba amstarehesha mwanawe, ampenda sana. Basi faljahlu biaqibati shay'i, ujinga mara nyingi mwisho wake dai unapelekea ila mumarasatihi, katika kutafuta yale mambo yake yaliyo muhimu kabisa ya kutamani. Walil hawa, na kuhusu upande wa matamanio, adrarun, kuna madhara, wa mafasidu, na maharibiko makubwa mno. Mara nyingi mtu ambaye anafuata matamanio yake anakuta na misukosuko mikubwa sana, anapata madhara.
Wa mafasidu, na maharibiko yaliyo makubwa, qad tadfa'u sahiba al-hawa, huenda yakampelekea mtu mwenye matamanio ila tarki hawahu, kuachilia mbali matamanio yake, idha amila, wakati atakapoyafanya maharibiko hayo. Sasa matamanio yakamtumbukiza pahala pabaya. Sasa kufuata kwake matamanio yakampelekea kutumbukiza jela, anachezea jela kule kwa sababu ya kufuata matamanio yake. Pengine ameenda kuvamia nyumba ya watu, matamanio yanamsukuma kwamba mimi hapa natamani nipate gari, anavamia nyumba ya mtu, anaingia kule kwa ajili ya wizi, hatimaye anakamatwa, anatiwa makorokoroni huko. Wakati mwingine mtu anachukua binti ya watu kwa ajili ya starehe na matamanio, hatimaye anaangukia jela. Mara nyingi matamanio yanampelekea mtu katika maharibiko hayo. Adraru attibai alhawa, madhara ittibai alhawa yanayopelekea mtu kufuata matamanio yake. Alhawa lahu ad-dararu alkathiratu, matamanio yana madhara makubwa mengi kabisa. Alajilatu, madhara hayo hupatikana kwa muda wa haraka sana. Wal ajila, na madhara hayo yanapatikana hata kwa muda wa baadaye. Mwenyezi Mungu anamsubiri mtu iwapo atafuata matamanio. Minha, miongoni mwa hayo, khusranul akhira, jambo la kwanza atapata hasara huko tunakokwenda mbele Mwenyezi Mungu, dunia ya mwisho. Qala ta'ala, uthibitisho wa hayo amesema Mola wetu aliyetukuka, fa amma man tagha, ama yule ambaye amechupa mpaka sheria Mwenyezi Mungu akaikanyaga kwa miguu, haina maana kwa kawekewa fence na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba mja wangu nakupeleka duniani, sheria hii mpaka huu usije ukauvuka ukaanguka kwenye ukuta mwingine, na kuwekea mipaka humu na kuwekea fensi, tafadhali mja wangu usije ukavuka humu, utaangamia pahala pabaya. Alipofikia duniani akaona uzuri ndo huu, maisha ndo haya, hakuna kwengine zaidi ya maisha haya, kupata ndo huku. Basi tagha, akaona kwamba avuke ukuta huo, avuke fensi hiyo aliyowekewa na Mwenyezi Mungu, asifate vile ambavyo ameelekezwa na Mola wake, kwa sababu ananyima uhuru. Mtu aina hiyo Mwenyezi Mungu anatueleza, fa amma man tagha, ama yule ambaye amefanya jeuri, amechupa mpaka wa sheria Mwenyezi Mungu akaitupilia mbali, hamtambui Mola wake. Wa athara alhayata dunya, na akaumia sana katika maisha ya kidunia, kazama sana kabisa, kaimarisha sana. Fa innal jahima, huyo mtu kwa hakika, hakika ya moto wa jahannam, hiya almawa, ndiyo makaribisho yake, ndiyo mashukio yake, ataingia huko, atakaa huko, maisha yake yatakuwa huko. Wa amma man khafa, lakini kwa upande wa pili, ama yule ambaye ataogopa kabisa maqama rabbihi, mkutano wa kusimama mbele ya Mola wake, akaogopa hilo, uwanja wa shaba linamtoka mtu jasho kwa mujibu wa matendo yake, mwingine linamfika kwenye magoti, ndio kwa afadhali huyo, mwingine linamfika kwenye kitovu kwa sababu ya matendo aliyokuwa nayo, mwingine linamfika kwenye shingo, mwingine linamfika kwenye mdomo ataka kunywa, na hata ukijaribu kwamba uogelee hautaweza kabisa kuogelea pahala hapo, uwanja wa shaba. Basi akaogopa mtu akaishi duniani kwa tahadhar, mti na macho, hakuyakiuka fence ambazo aliwekewa na Mola wake, hakuidhulumu sheria Mola wake wala akudhulumu nafsi yake, akaogopa kisimamo hicho, maqama rabbihi, kisimamo cha kusimama mbele ya Mola wake. Wanagha nafsa anil hawa, na akaibia, akaizuia, akaikataza nafsi yake kutokana na jambo la matamanio.
Hakuipeleka nafsi yake kwenye keram, hakuipeleka nafsi yake kwenye karata. Nafsi inatamani sana kabisa ikawe bingwa kule. Hakuipeleka nafsi yake kwenye mabao, inatamani sana kabisa nafsi ikawe bingwa kule. Hakuipeleka nafsi yake kwenye klabu ya mpira akapoteza muda wake ovyo, inatamani sana nafsi kule kabisa, hususan inapokuwa Simba na Yanga, ama hapo panakuwa na ushabiki wa hali ya juu, inatamani sana nafsi. Lakini naha nafsa anil hawa, akaizuia nafsi wendi. Ama hapo mtu akifika katika nafasi hiyo ni kwamba akafanikiwa. Wanaha nafsa anil hawa, akaikataza mtu nafsi yake na matamanio. Matokeo yake ni kwamba fa innal jannata hiya al-ma'wa, pepo bustani ya neema huko akhera, ni kwamba itakuwa ndiyo makazi yake mtu aina hiyo. Ndiyo jazaa ya Mwenyezi Mungu kumlipa mtu wa namna kama hiyo. Nambari ya pili, alhawa, hakika jambo la matamanio, yakudu, linamfunga kamba mtu, linamburuza. Wapi lampeleka? Ile jambo la kuweza kufuata matamanio yake linakufunga kamba, linakutia kitanzi, halafu nakwambia kwa lazima utanifuata ninakotaka kukupeleka, unakwenda kwa lazima. Yakudu, linamuongoza mtu, linamburuza kabisa, linampeleka ila dhalali, kwenye upotevu. Abadan, katika jambo la matamanio halikupeleki kwenye mambo ya kheri. Na mara nyingi jambo la matamanio linapingana, inakuwa ni ugomvi mkubwa na mambo ya kheri. Nafsi kufuata mambo ya kheri, panakuwa na ugomvi baina ya kiumbe wa Mwenyezi Mungu yeye na nafsi yake, kunakuwa na ugomvi mkubwa. Nafsi inataka matamanio na yeye mwenyewe anataka katika mambo ya kheri. Viumbe viwili hawa, atakaposhinda mmoja wao, basi mataingia kubaya, au akasema kwamba nafsi mimi na kucontrol mpaka ukubali sheria ya Mwenyezi Mungu, hapo ndo kafanikiwa mtu. Basi matamanio yakudu, yanampeleka mtu ila dhalali, kwenye upotevu. Aslu kulli dhalali, msingi wa kila upotevu, ittiba'u dhanni. Ukimwona mtu kapotea, ukimwona kijana wa Kiislamu ameshusha suruali yake mpaka kwenye makalio, au suruali yake ameibana kabisa makusudi, na ukimkuta mtoto wa Kiislamu wa kiume nywele zake amezichonga chini juu kabakisha, na ukimkuta mtoto wa Kiislamu ameanza sasa kusuka marasta. Ukimwona kijana wa Kiislamu mtu mzima kabisa ametoboa masikio na kuvaa bangili na kuvaa kidani. Ukimwona mtoto wa Kiislamu sasa inafikia wakati anasuka, hakuna analolifanya lililomfanya hivyo kufanya hivyo isipokuwa ni ittiba'u dhanni, kufuata matamanio, kufuata fikra potofu, mawazo yaliyokuwa mabaya. Ima kazungumza na wenzake, ima marafiki wabaya wanampa mawazo finyu kabisa, wahawa, na kufuata jambo la matamanio. Ukiona mtu kapotea, mwanamke anakwenda uchi, anavaa kisketi kabisa, akiwakuta wanaume akivuta chini, ni kwa sababu ya kufuata fikra potofu na kwa sababu ya kufuata matamanio aliyokuwa nayo ndiyo yaliyompelekea huko. Huo ndo asli ya kila upotevu, asili yake ni kufuata mawazo mapotevu na kufuata matamanio, hakuna kwingine. Qala subhana, amesema yule ambaye katakasika mno, fi ashabi dhalali, kuwazungumzia watu waliopotea, anasema in yattabi'una. Kwa nini mtu anakwenda kwenye keram? Kwa nini anakwenda kwenye mabao? Kwa nini nafika wakati anamfuata mpiga ramli, mtizamia nyota? Hawafanyi hivyo. In yattabi'una, hawana wanachokifuata illa dhanna, isipokuwa mawazo finyu. Anahisi kwamba kule atakapokwenda bila shaka kama ni magoli yatakuwa mengi zaidi. Kule atakapokwenda bila shaka akipewa hirinzi afungu kwenye mkono, bila shaka mambo yake yatakuwa ni ya kheri.
Au akiambiwa wewe ukitoka hapa uvae bangili ya shaba, bila shaka mambo yake yatakuwa ni ya kheri. Na wakati mwingine unamkuta mtu yeye amebeba jina la Kiislamu, amebeba jina la kukamata nafasi za kuwaita viumbe Mwenyezi Mungu kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ukimtupia macho mkononi kwake kuna pete mbili tatu. Amevaa kwa nini hizo? Anasema hizi mimi navutia mambo yangu ya kheri, napata riziki kwa sababu ya pete hizi. Na kwa kila shekhe mara nyingi anakuwa nazo, na nikakwambia hivyo. Basi in yattabi'una, hawana wanachokifuata illa dhanna, isipokuwa mawazo machafu, wama tahwa al-anfusu, na yale mambo ambayo yanatamaniwa na nafsi zao. Walaqad jaahum, na ilhali ya kuwa imewajia wao, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, alhuda, uongofu maalum. Mwenyezi Mungu hakuwaacha viumbe wake ovyo, wawe hawana cha kushika, wawe hawana cha kukamata, wawe hawana cha kufuata. Baada ya kufika katika ulimwengu, aliwapelekea Mwenyezi Mungu uongofu. Wama kana la rabbuka, na hakuwa Mola wako kabisa kabisa muhlika alqura, mwenye kukiangamiza kijiji, hatta yab'atha fihim rasula, mpaka Mwenyezi Mungu awapelekee mtume, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, awasomee mtume huyo aya zake na awatakase kabisa, awaepushe na jambo la kuabudia kinyume ya Allahu. Basi mara nyingi Mwenyezi Mungu hapeleki, hawezi kukiangamiza kijiji pahala mpaka kwanza awapelekee mjumbe, awasomee amri za Mwenyezi Mungu. Watakapokataa, hapo ndipo anapopeleka Mwenyezi Mungu maangamivu. Tayib, fali ajli ittibaihim adh-dhanni, basi kwa sababu ya kufuata kwao fikra potofu, mawazo machafu, wa hawa nafsi, na kufuata matamanio ya nafsi, waqa'u fi dhalali, ndipo watulipotumbukia kwenye tope mbaya sana nyeusi ambazo zinatoka kwenye mashimo ya karo. Walipotumbukia kwenye upotevu, pahala pabaya sana. Jambo la tatu, adamu intifai, ni kuto kunufaika Waislamu na binadamu kiujumla. Sababu ambayo inapelekea wao wasifuate sheria Mwenyezi Mungu na wakimbie kwenye sheria yake, wasimtambue na afuate matamanio yao. Sababu ni kwamba katika namna ya tatu, adamu alintifai, ni kutokuwa binadamu na hususan Waislamu ndio ambao wanazungumziwa habari hizi. Adamu intifai bilqurani, ni watu kuto kunufaika na kisomo cha Mwenyezi Mungu, maelezo ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu. Ile unamwambia mtu jambo kwamba Mwenyezi Mungu ameeleza hivi, basi anakwambia sawa, niko tayari, lakini mimi nitakwenda upande, kutokana na kijiji chetu hakiko hivi hapa. Ila unamuelekeza mtu sheria ya Mwenyezi Mungu, anakwambia hilo haliwi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuambia Waislamu, wa in tuti'uhu, iwapo mtamkubali mtume wenu, tahtadu, mtaongoka kabisa. Waambie watu, waelekeze watu, waambie kwamba mtume ameeleza sawu sufufakum, wekeni safu zenu sawa. Umtazame Muislamu mwenye kusikia mawaidha mbalimbali, mwenye kusikia aya mbalimbali zinasoma za Mwenyezi Mungu kukumbusha yeye, la yantafi'u biha, anufaiki kabisa nazo. Ukija ukijigundua wewe unalinganiwa aya za Mwenyezi Mungu, unaambiwa weka safu sawa, gusanisha mguu wa mwenzako, Pasiwe na uwazi wa aina yoyote. Ukiwa umeng'ang'ana kama ulivyo, jua kwamba wewe ndani ya moyo wako kuna matamanio, kuna ufuataji wa fikra potofu, kuna ufuataji wa matamanio, na Mwenyezi Mungu ametia kufuli, haipiti kabisa kabisa Qur'ani ikaweza kukurekebisha. Ukija ukijigundua hivyo, ni kwamba wewe unagonjwa katika magonjwa ya moyo. Adamu intifai bil Qur'ani, ni kutokunufaika mtu na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, maa annahu, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu qala, amesema kabisa, innamal mu'minuna, hakika ya waumini wa kweli kabisa, idha dhukira Allahu wahdahu, idha dhukira Allahu, wakati anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nyoyo zao husisimka kabisa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na iqsha'arra juludu alladhina yakhshawna rabbahum, zinaposoma aya za Mwenyezi Mungu Mola wao, basi nyoyo zao husisimka kabisa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, Mwenyezi Mungu anatueleza waumini kawaida yao wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, zadatuhum imana, huwazidishia imani zaidi na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini thubutu, Waislamu wengi sasa hawanufaiki kabisa na chombo hichi cha Qur'ani al-Karim. Adamu intifai bil Qur'ani al-Karim, kutokunufaika na Qur'ani tukufu, wal mawaidhi, na mawaidha mbalimbali kabisa. Alhawa, suala la kufuata mtu matamanio yake, yasuddu, linamzuia mtu an fahami alqur'ani, kuto kuitambua sheria Mwenyezi Mungu mtukufu. Hata asome atakuwa anaimba tu, hata in ahadahum, atakuwa anaimba tu mpaka inafikia wakati mmoja wao la yakulu, inafikia wakati anasema inni, hakika yangu mimi, la aqra'u surata, na uwezo wa kuisoma sura nzima kabisa, binafasin, kwa kutumia pumzi moja, na ikawa ni kioja anatembezwa katika misikiti kwamba ameleta jambo kubwa ambalo wengi hawakuligundua hilo. Amesoma Qur'ani sura nzima kwa pumzi moja. Laisa haulai bilqurai, wanawachuoni wanasema kwamba mtu wa aina kama hii si katika wasomaji. La yura lahu min atharin, haionekaniki kwake yeye athari yoyote kwamba amebadilika kwa kupitia Qur'an al-Karim. La yura lahu min khuluqin, haonekaniki na tabia yoyote ambayo imeelezwa kwenye Qur'an al-Karim. Hakadha nahnu aktharu minhum, sisi tuko wengi wa namna hiyo kwamba hatunufaiki na Qur'an al-Karim. Na kama hatunufaiki na Qur'an al-Karim, ni kwamba tuandae jawabu za kwenda kumjibu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Itakapokuwa Waislamu hawatonufaika na Qur'ani al-Karim, watakuwa ni sawasawa na Mayahudi ambao walipelekewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, wao hawakufaidika nacho kabisa. Humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara, hakuna lolote liwalo. Yani mtu anasoma Qur'an kama anaimba nyimbo tu, bal imefikia wakati Qur'ani chombo cha Mwenyezi Mungu ndicho kinachoimbiwa kabisa kwenye maharusi na kwenye masherehe mbalimbali. Wanaofanya hivyo ni nani? Alladhina yaquluna rabbuna Allah, ni wale wale ambao wanasema Mola wetu ni Allahu azza wa jalla. Basi Allah hawa matamanio yasuddu, yanamzuia mtu aliyekuwa na matamanio hayo an fahamil Qur'ani, kuto kukitambua chombo hichi cha Mwenyezi Mungu Qur'ani al-Karim. Mwenyezi Mungu anamuondolea kabisa ufahamu. Wal intifai, Na Mwenyezi Mungu anamuondolea kabisa jambo la kunufaika bimawaidhihi, kwa mawaidha ya Qur'ani hiyo. Kwani maredio mangapi yanapiga kelele kwa ajili ya kuweza kulingania? Misikiti mingapi inapiga kelele kwa ajili ya kuwalingania viumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini misikiti ndo kwanza mitupu kabisa. Ukenda katika viwanja vya mipira mabarabarani humo, basi watu wamejaa. Mawaidha yote yanayotolewa kabisa hayafanyi kazi, watu hawanufaiki nayo, na pengine akakae yule ambaye siku mbili tatu anawaidhi wenzake, ukamkute kwenye kioo na yeye yumo pale. Wa adam intifai bimawaidhihi, na kutokunufaika na mawaidha ya Qur'ani hiyo, wa ahkamihi, na hukumu za Qur'ani hiyo. Faqad kana, kwa hakika walikuwa ashabul ahwa'i, watu wa matamanio, yastami'una alqur'ana, wanaisikiliza Qur'ani kabisa, min fammin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwenye kinywa cha mjumbe Mwenyezi Mungu, rehema za Allah zimwendee na amani pia, mubasharatan, waziwazi kabisa wanaisikia Qur'ani mtume anasoma. Wa ma'a dhalika, na pamoja na hayo, lam yakunu, hawakuwa wao kabisa katika wakati ule bora mno kabisa, katika wakati ambao mtume aliuzungumzia khairul quruni qarni, bora ya wakati, bora ya karne ni ile karne ambayo nimeishi mimi. Watu walikuwa wanasikiliza mbele ya mjumbe Mwenyezi Mungu Qur'ani waziwazi. Wa ma'a dhalika, na pamoja na hayo, lam yakunu, hawakuwa kabisa, yantafiuna bihi, wakanufaika nayo, wakafa aliyakuwa ni makafiri kabisa. Walikwenda na maji, hawakuchukulia kwamba ni chombo chenye thamani kwao, hawakumthamini Mola wao. Yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema anhum, kuwasimlia wao, wa minhum, na wako Muhammad miongoni mwao, man yastami'una ilaika, wapo darasani kabisa, wamekaa na wewe, wanasikiliza Qur'ani unayoisoma, wanasikiliza mawaidha unayoyaeleza kwao. Man yastami'u ilaika, wapo kabisa wanakusikiliza kwako wewe, hatta idha kharaju min indik, lakini la kustaajabisha, ile wakati wanatoka darasani muda umekwisha, qalu, husema kuambia, lilladhina utul ilma, wale waliopewa elimu ya dini ya Qur'ani al-Karim na hadithi, husema kuambia walikuwepo darasani hivyo, lakini hawa ya nafsi yao imewakamata kwenye nafsi zao. Qalu, hufikia wakati wakasema, lilladhina utul ilma, kuambia waliopewa elimu wasomi, madha qala anifa, jamani mimi pale sikuelewa Muhammad kazungumza nini, na alikuwepo darasani kabisa, lakini hata ule ukaji wake amekaa kwa kifedhuli fedhuli, kijeuri jeuri kabisa. Muhammad katoka kwao huko amekuja kwetu hapa, halafu ajitia ubabe kabisa, ajitia ujabari, ajitia ushupavu, ajitia utaalamu kabisa. Qalu, kwa namna hiyo kabisa walikuwa wanakwenda darasani shangwe na watu wasiseme vibaya na Uislamu, isiteremka Qur'ani kaozungumza wao, wasionekanike kwamba wao ni makatili na mjumbe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walijitia kabisa kwenye grupu hilo, na wakati mwingine wakawa ndo wako mbele kabisa, mbele wa safu. Mtume anazungumza, yale mate yanawarukia wao. Lakini qalu lilladhina utul ilma, husema kuambia waliopewa elimu, madha qala anifa, ndo kazungumza nini Muhammad hapa? Sasa tunasema labda pengine atakuja na mambo ya biashara hapa. Madha qala anifa, ndo Muhammad amezungumza nini? Mimi sikumtambua, sikumuelewa. Ulaika, watu wa namna hiyo, ukija ukijiona kwamba wewe unatolewa mawaidha hunufaiki nayo, unasomewa Qur'ani hunufaiki nayo, ulaika, watu wa namna hiyo, alladhina tabaa Allahu, ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amebandika Amepiga chapa kabisa, amegonga kabisa muhuri ala qulubihim, kwenye nyoyo zao, kwamba wewe na wewe utasoma tu Qur'ani, utasikia, utakwenda msikitini pamoja na wenzako, lakini hunufaiki kwa lolote kabisa. Na kupiga muhuri kwa sababu bado hujanitambua kama mimi Mola wako, hujanithamini kama mimi Mola wako, hujanichukulia kabisa kabisa kama mimi ndiye niliyekutoa katika tumbo la mama yako, umewathamini wengine zaidi yangu. Kwa hivyo malipo yako na kupiga muhuri. Utalalamika kwamba mimi sifahamu, mimi sijui, nataka niwe hivi, nataka niwe shekhe, lakini kumbe bado hujautaka kabisa kabisa, hujatia thamani ya jambo hili kabisa. Ndiyo Mwenyezi Mungu anakupiga muhuri, anasema wewe utaranda tu kama unavyoranda wengine. Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, hao ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amepiga muhuri, amepiga chapa kama nyinyi basi ala qulubihim, kwenye nyoyo zao, wattaba'u ahwaahum, na badili yake sasa wakawa wanafuata matamanio yao, wakatoroka kabisa kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu. Pengine mlikuwa naye kwenye itikafu, ilipomalizika Ramadhani huyo mtu katoroka sasa, ameona kama kwamba ametolewa kwenye gereza muda siku 10 alikuwa yuko ndani ya gereza, na pengine mlikuwa mnamtegemea mwenzenu kwamba huyu mwenzetu ametupita sana, huyu kafaidika sana huyo, kumbe lam yantafi bil Qur'ani, hakunufaika kabisa kabisa kwenye Qur'ani al-Karim. Mwenyezi Mungu kamwachia kabisa, wattabaa hawahu, na kafuata matamanio yake, mpaka mnamstaajabia kabisa. Wakati mwingine mpaka msikitini mumpate kabisa katika swala za jamaa, utashangana swali wapi huyu? Wattabau ahwaahum, na wakafuata matamanio yao. Hayo ameeleza Mwenyezi Mungu katika sura Muhammad aya nambari 16. Jambo la nne katika madhara ya mtu kufuata matamanio yake na maharibiko makubwa, alhawa, matamanio mara nyingi yufsidu alqalba, unauharibu kabisa kabisa moyo, wayahulu, na unaingilia kati, bainahu, kati ya moyo huo, wa baina salamati, na kati ya kupata salama moyo huo unakaa katikati pale, unasema kwamba sisi hatuondoki hapa, na utakwenda mbele ya Mola wako ukiwa umekasirikiwa. Falqalbu salimu, basi moyo uliosalimika, huwa alladhi, ni ule moyo ambao salima min afati lhawa, umesalimika na majanga ya matamanio. Qala Almu'tasim, mmoja katika magwiji wa sheria dini, Almu'tasim, katika magogo, katika wanachuoni, alisema siku moja, qala yawman, alisema siku moja, li Abi Ishaqa Almusili, kumwambia Abi Ishaqa Almusili, ya Aba Ishaqa, bwana mkubwa we, idha nusira alhawa, patakapo nusuriwa matamanio, yani mtu matamanio yake akayapa nguvu, kapelekewa sheria, akaleta sababu, mimi niko hivi, lakini lakini lakini, ikawa nyingi kabisa, anatoa sababu. Basi atakapo yanusuru kabisa na kuyapa nguvu matamanio yake baada ya kuambiwa jambo la sheria, dhahaba ra'yu, hata ile elimu Mwenyezi Mungu anamnyang'anya rai iliyokuwa nzuri, Mwenyezi Mungu anamnyang'anya, anakuwa hanayo kabisa. Jambo la sita, yughliqu ala al-abd, yughlaqu, panafungwa kabisa, ala al-abdi, kwa mja mnyonge kabisa, mtumishi wa Mwenyezi Mungu aliyekuwa na matamanio kwake yeye, katika mkwaju, katika bakora nzuri. Mwenyezi Mungu anatafuta mkwaju ambao mzuri sana kabisa wa kumtandika mja wake, mtumishi wake, na miongoni mwa mikwaju hiyo Yughlaqu, panafungwa kabisa, ala alabdi, kwa mja mtumishi Mwenyezi Mungu, abwaba tawfiki, milango yote ya kupewa sapota na Mwenyezi Mungu, kukubaliwa kwamba wewe utakuwa katika grupu la waja wangu wema, wewe utakuwa katika waja wangu walio wazuri kabisa. Mwenyezi Mungu anamfungia mlango huo, anakuwa haupati kamwe, haupati kabisa, anazama katika maovu, anahisi kwamba kule ndo kwenye kheri, upande wa kheri anakimbia kabisa. Mwenyezi Mungu anamfungia kabisa mja wake katika milango ya kumpa taufiki kutenda katika mambo ya kheri. Qala al-Fudail ibn Iyad, amesema mmoja katika matabi'i, Al-Fudail ibn Iyad amesema, man istahwadha alayhi al-hawa, yule ambaye ametekwa na matamanio yake, watibau shahawati, na katekwa kabisa kabisa na kufuata matamanio yake, inqata'at anhu, hukatika kwa mtu huyo mawaridu tawfiki, zile bandari zote za kupewa sapota na Mwenyezi Mungu, basi zote zinakuwa zinakatika kabisa. Vituo vyote vya kupewa mtu taufiki kuendea katika mambo ya kheri, zile zote zinakatwa kabisa, zinakatika kabisa. Mwenyezi Mungu anamnyang'anya. Sabian, jambo la saba katika madhara ambayo atakuwa nayo na maharibiko kwa mtu mwenye kufuata matamanio yake. Jambo la saba, sababu inakuwa na sababu mojawapo, listihanati, kuwa mnyonge kabisa mja, bidhunubi wal atham, kwa yale makosa na madhambi ya kumkera Mola wake, anakuwa mtu mnyonge kabisa. Jambo si jambo, anaingia kwenye makosa na wala haifikii wakati kwamba kailaumu nafsi yake, hapa ninapokwenda sipo, hapa nitaangamia hapa. Anakuwa hayuko hivyo kabisa, anakuwa ni mnyonge, madhambi yamemteka kile pahala, yanamburuza kabisa, anakuwa dhalili kabisa, mnyonge kabisa. Fa innal muttabi'a lilhawa, kwa sababu kwa hakika mwenye kufuata matamanio yake, yaksu qalbuhu, moyo wake unakuwa mgumu kabisa. Wa idha qasa alqalbu, na moyo unapokuwa mbaya kabisa, unapokuwa mgumu, hauingii jambo la Mwenyezi Mungu, istahana, unakuwa mnyonge dhalili, bidhunubi, kwa madhambi, wal atham, na makosa ya kumkera Mwenyezi Mungu. Fa an Abdullah ibn Mas'udi, uthibitisho hayo ni tamko la Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, qala, sahaba huwa amesema, innal mu'mina, hakika ya muumini aliyemkubali Mola wake, yara dhunubahu, mara nyingi muumini, hapa ndipo utakapopata mezani ya kujipima mwenyewe kabisa, wakafa binafsika hasiban, na itakutosha kabisa kwa msemo huu, kwa maneno haya, nafsi yako kujiweza kujihesabia mwenyewe kabisa. Walau alqaita maadhira, hata kama utajiwekea sababu, lakini hapo ndipo utakapojipa jawabu mja. Anasema Abdullah ibn Mas'udi, innal mu'mina, hakika ya muumini, yara dhunubahu, mara nyingi muumini anapoingia kwenye makosa anayaona makosa yake, kaannahu, kama kwamba yeye qaidun, amekaa kitako pahala kupumzika, tahta jabalin, lakini chini ya jabali fulani, mlima mkubwa mno. Yakhafu, anaogopa muumini huyo, an yaqaa alaihim, jabali yakuja kumdondokea chini. Ndivyo anavyokuta madhambi yake hivyo, anafanya madhambi kama mjabali mkubwa kabisa uliomkalia juu, unataka kumdondokea chini, anaogopa sana. Lakini kwa upande wa pili, wa innal fajira, na mtu aliye muovu, yara dhunubahu, anayaona madhambi yake ya kumkera Mola wake, kadhubabin, kama nzi tu. Hivyo ndivyo mara nyingi alivyokuwa muovu. Ila kufunguliwa music ndani ya gari, ikiwa ni driver anaendesha gari, analiona jambo lili ni jambo la kawaida sana, dogo sana kabisa. Lakini akiingia muumini kwamba humu ndani yake mna music, anakubali bora kushuka.
Anahisi kwamba sasa tunaweza tukaingia kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu, huenda Mwenyezi Mungu akaipindua gari hii tusifike tunakokwenda sisi. Wanafungua haya ni Waislamu, hata waambie, anakwambia kwamba kila mtu na starehe yake. Mwenye kutamka hivyo ni Muislamu na pengine anamsujudia Mola wake hivyo. Basi wa innal fajira, na kwa hakika mtu muovu, yara dhunubahu, anayaona madhambi yake mara nyingi, kadhubabin, kama nzi, marra ala anfihi, alopita kwenye pua yake nzi huyo. Faqala, alipopita nzi huyo kwenye pua yake akasema bihi, kumzungumzia nzi huo, hakadha, ondoka bwana. Ndipo anavyoyaona madhambi yake mtu ambaye muovu. Da'i dhunuba saghiraha wa kabiraha. Baada ya kuyapata maelezo ya Abdullah ibn Mas'ud, mja yaache madhambi makubwa na madogo. Fa innal jibala min alhasa, kwa sababu milima inatokana na vijiwe vidogo vidogo. Sababu lidukhuli lidhulli, sababu ya nane ni sababu ya kupata mtu kuwa mtu mnyonge kabisa, walhawan, na kuwa ni dhalili. Ukiona kwamba unafuata matamanio yako na fikra potofu, mara nyingi Mwenyezi Mungu anakupiga unyonge kabisa na anakupiga udhalili mja. Qala Ibn al-Mubarak, amesema mwanachuoni Ibn al-Mubarak, wa min al-balai, na kutokana na mabalaa na misukosuko, walilbalai, na kwenye mabalaa, alamatun, kuna dalili za wazi. Allah tara lak, kwani huoni wewe, an hawaka nuzuun, upande wako wewe kutokana na jambo la matamanio yako kwamba kuna ugomvi mkubwa sana. Hujajipeleleza mja kwamba wewe ndani ya moyo wako na binafsi wewe mwenyewe kuna ugomvi mkubwa kabisa baina ya wewe na matamanio uliyokuwa nayo. Al-abdu, mtumishi ambaye mtumwa kabisa, mfungwa. Abdu nafsi fi shahawatiha, ni yule mtumishi anayetumikia nafsi yake kwenye matamanio yake, ama huyu amekuwa ni mfungwa kisha kazi. Walhurru, na mtu ambaye ni muungwana kabisa, yashba'u marratan wa yajuu, ni yule mtu ambaye anashiba baadhi ya muda fulani na baadhi ya muda fulani anakuwa na njaa, haiendekezi nafsi yake kwenye matamanio, anakubali kuibinya kabisa. Lakini ukijiona kwamba mtu anaogolea kwenye starehe, al-abdu, mtumishi mfungwa kabisa, abdu nafsi, ni yule ambaye mtumishi mtumwa ambaye anaitumikia na kuiabudu nafsi yake, fi shahawatiha, kwenye matamanio yake hayo. Fawaidu mukhalafati alhawa, faida ambazo zinakuja kuweza kwenda kinyume na matamanio aliyokuwa nayo mtu. Alfawaidu almurattabatu, faida ambazo zilizoambatana ala mukhalafati linsani, juu ya kwenda kinyume kabisa binadamu, lihawahu, kwa matamanio yake, kathiratun, ziko nyingi. Famin dhalika, miongoni mwa hizo, nailul jannati, ni kupata mtu bustani starehe, kupata pepo baada ya kufa mtu mbele ya Mwenyezi Mungu, kuwekewa makazi yaliyo mazuri. Hiyo ndio faida ya kwanza. Qala taala, uthibitisho wa hayo Mwenyezi Mungu amesema, wa amma man khafa, ama yule ambaye ameogopa, maqama rabbihi, msimamo kisimamo cha Mola wake, kwenda kuulizwa masala magumu mno, wanaha nafsa anil hawa, na akajaribu kabisa kuikataza nafsi yake na matamanio, fa innal jannata hiya almawa, mtu huyu kwa hakika pepo ndiyo mashiko yake. Faman jahada nafsahu, Yoyote ambaye ataipinda kabisa na kuifanyia juhudi nafsi yake, wasabaraha, na akaisubirisha nafsi yake hiyo, ala mukhalafati hawaha, juu ya kwenda kinyume nafsi hiyo na matamanio yake, nala afdala aljazai yawm alqiyama. Ile mtu kujipinda kabisa na nafsi yake akaizuia katika baadhi ya mambo yaliyokwenda kinyume na sheria, basi nala atapata mtu huyo afdal aljazai, malipo yaliyo mazuri yaliyo bora, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Wadhalika, na malipo yenyewe, bidukhuli aljannati, na kuingia peponi, wal aishi alhanii alhasan, na maisha yaliyotulia, maisha yaliyo mazuri. Wadhalika jazau, na malipo hayo ndiyo malipo, jazau sabri, ndiyo malipo ya mtu alosubiri katika ulimwengu huu kwenye maovu asiingie. Ala alhawa, ni mtu ambaye amesubiri katika matamanio yake. Wajazahum bima sabaru, na Mwenyezi Mungu atalipa kabisa viumbe kwa yale waliosubiri, jannatan wa harira, bustani na starehe zilizokuwa nzuri sana kabisa, na kivazi ambacho hajawahipo mja kuvaa katika ulimwengu huu. Kwa leo tufikiani hapa, tutakuja kuondokea annajatu min ahwali yaum almahshari, kuokoka na vitisho siku ambayo ina vitisho vikubwa sana, siku ya Kiyama. Tutakuja kuondokea nukta hiyo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil